Neema ya Mungu inapofunuliwa kwa mtu inajifunua ni kumpa uwezo. Moja ya uwezo, aina ya uwezo ni uwezo wa kuwa mshindi kila wakati. Nilisoma chuo, nasoma wakati huo huo ni mchungaji nalea kanisa, wakati huo ni mwenyekiti wa CASFETA, wakati huo nina majukumu zaidi ya matano. I had 5 responsibility.
The same time,
Na vyote ukifeli inaonekana hivi. Ukifeli chuo inaonekana umefeli. Ukifeli huduma inaonekana umefeli. Ukifeli hicho inaonekana umefeli. Nataka nikwambie, na Mungu alinisaidia nikavifanya vyote na vikafanikiwa. Listen, sio kwa sababu mimi ni mjanja kuliko watu wote. Neema inakupa kushinda katika mambo yote.
I was studying in university, at the same time I'm a pastor, at the same time I mentor more than one church, and I managed to accomplish all things. I never failed because the grace gave me the ability to do
Become more than a conqueror.
Kuwa zaidi ya mshindi.
Unasema nashindwa ni balance vipi huduma na ndoa?
You say, I fail to balance marriage and ministry.
Wewe ni mgonjwa, unahitaji neema.
You are a sick person. You need grace.
Nashindwa namna ya kubalance kati ya biashara na huduma.
I fail to balance between business and ministry.
Wewe ni mgonjwa.
You are a sick person.
Anasema katika mambo yote, katika mambo yote, hayo yote tunashinda.
He says in all such things, in all these things, all
Sio tu kushinda, na zaidi ya kushinda.
we are conquerors
Siri iko wapi? Kwa yeye aliyetupenda.
through him that loved us.
Usiomit hilo neno la mwisho. There is a grace that Jesus Christ have revealed in our lives.
Kuna neema Yesu Kristo amefunua katika maisha.
And that grace help us to become more than a conqueror.
Na hiyo neema inatusaidia kuwa zaidi ya washindi.
Hakuna mwenye neema anayeshindwa.
There is no one with grace and fail.
Kila unapoona umeshindwa,
Every time you see yourself failing, what does it mean?
maana yake ni nini? Pengine umepungukiwa na neema. Unapoona umeshindwa, maana yake umekubali kuonyesha ya kwamba huna neema.
When you see yourself, you accept failure. It means you have no grace.
Ukishindwa ndoa, maana yake umepungukiwa na neema ya ndoa.
When you fail marriage, it means you are shortage in the grace of marriage.
Yaani usipambe pambe. Oh, ni shetani tu alijiinua.
Don't
Oh, ni shetani amenishinda. Oh, yule mwanaume angeniua mbwa kabisa. Oh, nisikilize.
never decorate it.
Huyu mwanamke sijui angefanyaje, nisikilize.
This man or this woman.
Shida ni neema.
Listen to me. The problem is the shortage of grace.
Huyu dada unamsikia amesafiri kutoka sio wapi, ametaka kufunga maduka yake, si ndio?
This woman you saw traveling from afar.
Kilichokuwa kinamsababisha hata kufunga ni nini? Kuna kitu kilikuwa kimepungua. Alipokuja akakaa kwenye mafundisho, anasema akasafiri akafunguliwa hadi kwenye TV anafuatilia namna hii. Amekwambiaje? Hata maduka yake hajayauza na anamwamini Mungu. Maana yake nini? Amerejeshewa neema. Kila unapohisi kushindwa ni tafsiri ya kengele ya kineema.
Every time you feel failure is the bell of grace.
Kwa kuwa neema inapofunuliwa
So when the grace is revealed,
inawasaidia watu kuwa zaidi ya washindi, sio kushinda.
it helps people to be more than conquerors.
Hey, mimi sio mshindi, mimi ni zaidi ya washindi.
I am not a conqueror. I am more than a conqueror.
I am not just only a conqueror.
I am not only.
I am more than a conqueror.
Mimi ni zaidi ya mshindi.
Hey! Muulize jirani yako, umeamua kuwa mshindi au zaidi ya mshindi?
Ask your neighbor. Have you decided to be a conqueror or more than a conqueror?
Mwambie mimi ni mshindi zaidi ya mshindi.
Tell him, I am more than a conqueror in Jesus.
Mimi sio mshindi tu.
I am not a conqueror.
Hichi nilichokueleza ni kwamba sio habari ya kushinda.
This what I tell you is not about conquering.
Hii ni zaidi ya kushinda. Yaani inaitwa zaidi ya kushinda.
This is more than conquer. It calls more than conquer.
Neema ya Kristo inapoachiliwa kwa mtu,
The grace of Christ when it's released to a person,
moja ya kitu inamsababisha huyu mtu awe na uwezo, na moja ya uwezo ni uwezo wa kushinda na zaidi ya kushinda.
one of the things it gives ability to a person, and one of the ability is more than conquering.
Okay. That means if you meet a true man of grace,
Ina maana ukikutana na mtu wa kweli wa neema,
forget to be defeated.
sahau kushindwa.
Grace.
Neema.
Anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye atupendaye, yeye aliyetupenda.
He says, we are more than conquerors through him that loved us.
Mimi nawezaje kushindwa
How can I be defeated
wakati niko ndani ya neema?
while I in grace?
Hivi umewahi kujiuliza swali, nini kilimsaidia Yesu kufanya huduma ile yote aliyoifanya miaka mitatu?
Have you ever asked yourself, what helped Jesus to do such ministry in 3 years?
Wewe umehubiri miaka 40, haujafanya hata theluthi alichofanya Yesu. Wakati Yesu anasema kazi hizi nizifanyazo na nyingine kubwa zaidi ya hizi nitazifanya. What's the problem?
You have preached for 40 years, but you have never done even a quarter of Jesus, the work of Jesus.
Madam, sir, Let me ask you, which Jesus are you preaching?
Kaka, baba, nikuulize, Yesu yupi unamhubiri?
If it's true this Jesus we preach,
Kama ni huyu Yesu tunayemhubiri, ikiwa ni kweli, ikiwa ni kweli,
yani ikiwa ni kweli, if it is true, Yesu anasema kazi hizi nizifanyazo
Jesus says, this work I do,
na nyingine kubwa kuliko hizi nilizozifanya mtazifanya.
and the great other more than what I did, you shall do it.
Sasa maana yake anatuambia hivi, mimi nilipiga miaka 3
It means I did it for 3 years
na nikafanya hayo niliyoyafanya, na nyinyi mnaweza kufanya zaidi ya haya niliyoyafanya.
and I did such. But you can do more than what I did.
Haingii akilini umtumikie Mungu miaka 18, miaka 30 and you are stagnant. Go and check which God are you serving.
It doesn't come to real senses. You serve God more than 18 years and you are just the same always. Go and nenda katafute Mungu.
Watu wameingia makanisani eti kufa na kuzikana. Yaani wameamua waingie kanisani, maadamu yuko mchungaji wetu tunamuona yule pale na suti na tai. Baba Bwana asifiwe, amina. Baba Bwana asifiwe, amina. Jumapili ya kwanza, Jumapili ya tatu, mwaka wa 10, mwaka wa 20, mpaka wanakufa. They don't know.
People enter church for death and burials. The first year, the second year, even the 10th year. Until they die.
Until they die.
Mpaka wanakufa.
What transformation have so bringing to the generations?
Mabadiliko gani wameleta kwa vizazi?
Nothing.
Hakuna.
They take the Bible and preach.
Wanachukua Biblia na kuhubiri.
Nothing.
Hakuna kinachotokea.
My friend, we are not just conquerors.
Rafiki yangu, sisi sote washindi.
We are more than conquerors. Yani sisi tumehama kiwango cha kushinda, sisi ni zaidi ya wanaoshinda.
Ni zaidi ya washindi. We have shifted from conquering. We are more than who conquers.
Na hii inatokana ni katika yeye aliyetupenda. We have access what we call grace.
And this is through the one who loves us. Tumeweza kuifikia kitu kinaitwa neema.
Tutasoma, tutafaulu.
We will study and pass.
Tutaolewa, tutazaa.
We will be married and marry and give birth.
Tutapata kazi na tutafanikiwa.
We shall have work and prosper.
Zaidi ya yote tutakuwa na huduma zenye matokeo. Haitahitaji sana kuambia watu Yesu yupo.
Above all, we'll have ministries with results.
Listen, watatuangalia tu namna hii, wataconclude Yesu yu hai.
It will not need. They will just look at us na watahitimisha kwamba Yesu ni Bwana.
Kuna mahali panahitaji matendo kuthibitisha Yesu yupo.
There is a place it needs acts to confirm Jesus is.
Actions, sir, is not about preaching. Kuna watu wako hapo wananisikiliza, wanamhubiri Yesu ambaye ndugu zao hawamtaki.
Ni matendo, sio kuhubiri. There are people who listen now. They preach Jesus who their relatives does not want.
Wakikosa ila wanaenda kukopa kwa ndugu zao.
When they are short, they have shortage in money, they go to lend to their relatives.
Ndugu yako anakuambia, yani wewe umezidisha maombi.
They are told, you exceed prayers.
Walokole wanakulia hela zako.
The born again eating your money.
Kwa nini? Hawajamuona Yesu kwenye matendo.
Why? They have never saw Jesus in acts.
Mimi na marafiki zangu ambao nimesoma nao tangu darasa la 3,
I have my friend who I went to school with them since standard 3, who saw me preaching from standard 3.
ambao walikuwa wananiona nikihubiri tangu darasa la 3. Binti mmoja alikuja wiki iliyopita ofisini kwangu akaniangalia akaniambia hivi, wakikukataa watu wote mimi siwezi kukataa wewe ni mtumishi wa Mungu.
One of the lady came to my office last week and he says,
Nikamuuliza kwa nini, akaniambia unakumbuka mimi nilikuwa form 2 ukaniombea nikatapika nyama, yani nilitapika nyama, nyama mbichi.
and she says, when I was in Form 2, you prayed for me and I vomited just a fresh meat.
Alafu ananiambia
And she told me,
haya niliyoyaona Mungu anayafanya kupitia wewe nimeona huko kwenye mitandao.
all I see God do through you, I saw in Twex.
Naweza nisiamini watu wote, lakini wewe nitakuamini maana nimekuona.
I may not believe all people, but I will trust you because I saw you.
Listen to me very careful.
Nisikilize kwa makini sana.
We are not just conquerors.
Sisi sote washindi.
Ondoka kwenye kundi la kuwa washindi. This is a low level. We are not conquerors. We are more than a conquerors.
Nini?
Utakuwa na mambo 10 na yote yanawezekana. Yote una ushindi kwayo.
You may have 10 things and all are possible.
Ukishaona una kitu cha namna hiyo.
When you see you have such thing, sikiliza.
Listen, in Christ we are not only conquerors.
Katika Kristo sisi sote washindi.
In Christ we are more than a conqueror.
Katika Kristo ni zaidi ya washindi.
Kwa hiyo mshindi anaweza kusimamisha vitu vingine, lakini aliye mshindi na zaidi ya kushinda.
So the winner can stand out some things. But who is more than a conqueror?
Mtu mmoja nikamwambia,
Somebody, I told him,
kanisani kwao walikuwa na ujenzi kachi, na yeye alikuwa anajenga gorofa yake.
in their church they had construction and he was building his flat.
Yaani kanisani kuna ujenzi na yeye anajenga gorofa yake.
In the church there's a construction and he's building his flat.
Ni kanisa la dini haya.
It's the religious churches.
Kuna makanisa ni ya kiroho lakini yameshakuwa ya dini. Yaani kwa mfano ukiona kanisani unang'ang'ania sana watu fungu la 10, sema amina.
Religious issues. For instance, For instance, when you see,
umewaandikisha hadi majina, kila mwisho wa mwezi unawapigia na kuwauliza mbona hujatoa mwezi huu? Nyie mpo kwenye dini nzuri sana.
for instance, if you,
Kwa sababu maana yake hao watu hawajakutana na Roho Mtakatifu ambaye anaweza kuwaonyesha si tu fungu la 10, unaweza kutoa hata fungu la 80.
for instance, when you force people to tithe and you keep holding them and calling them even the end of the mass, it means you are in religion already.
Hivi unajua pale Goba Center mimi siandikishi watu wa fungu la 10.
In Goba Center, I'm not commanding people to give 10%.
Umenielewa? Hata Jumapili nimeitisha sadaka ya kujenga mlima wa maombi ule, kuzungusha ukuta mzima, tulikuwa tunahitaji zaidi ya milioni 40.
Even in Sunday, I called the contribution.
Na watu wakatoka, nikawaambia jamani, mimi hata sikuandiki jina.
I told I don't write even your names.
Yaani ulipotoa tu miguu yako kaja hapa mbele, malaika wameandika jina lako na wamekupiga picha.
When you just came here to give your offering, angels noted you and they have captured your picture.
Utajua we mwenyewe.
You'll know yourself.
Utoe au usitoe utajua mwenyewe. Lakini ile tu nimesema wenye 100,000 wanataka kusapoti injili, sogea mbele, ukanyanyua miguu yako ukaja hapa.
You give it or not. But I said, with the 100K, they came.
Uliposimama hapa, malaika wa zamu wameandika jina lako na wamekufotoa pwata.
When you just stood here, when you just stood here, the angels of the time wrote your name and captured your picture.
Ukiwafikisha watu wakaondoka kwenye mifumo ya kidini wakamjua Mungu, hivi fungu la 10 sio kitu.
When you take people from religious issues to knowing God, tithe is nothing.
Mimi nakuhakikishia kama mna banana mpaka leo, mna hadi daftari la kufuatilia fungu la 10, nani ametoa, nani hajatoa, wiki ijayo umetoa hujatoa, usipotoa mchungaji anakupigia simu, mama fulani, mwaka huu tunaona unazembeza.
If you
Jua mpo kwenye utaratibu.
you are still fighting for tithe, who has given it, who is not, you are still in religion.
Hata kama umejisikia vibaya, na hilo ndilo neno la Bwana.
Even if you feel bad. And this is the word of God.
Kuna mtu namsikia moyo wake umeumia kabisa. Sir, please don't be bad. Nataka ukitoka hapa moyo wako wake moto, umwambie Mungu nakutaka na nguvu zako.
I want when you go out of here, your heart to burn. That, Lord, I want you with your power.
Nataka na nguvu zako.
I want your power.
Wewe unacheza.
You are playing.
Nimeona watu ambao Mungu anawagusa anawaambia nusu ya utajiri wako peleka kwa huyo.
I saw people, God touching them and tell them the half of your richness bring to him.
Kama hujawafundisha nusu, sasa ule mtu alikuwa anajenga kanisa, yani wao
So that person was building a church.
wanajenga kanisa na wakati huyo anajenga gorofa lake.
They built a church. In the same moment he's building his flat.
Michango ya kanisani anatoa 200,000.
The church contribution, he gives 200K.
Kumbuka naye anajenga gorofa lake la zaidi ya milioni 300.
Remember, he also building his flat more than 500 million.
Kwa hiyo kanisani anatoa 200,000.
So in a church, he gives 200K.
Mchungaji anapiga kelele mpaka kichwa chake kinawaka moto.
Pastor is yearning, is screaming a lot until the head is burning.
Jamani, tuna mchango, jamani.
People, we have contribution, people.
Sasa siku moja wakanialika kwenye gorofa yao wanaojenga.
One day they invited me to their flat.
Nikamwambia hivi, na maana mumsikiagi mchungaji wenu?
When
Mbona kama nyie mnaweza kujenga hilo kanisa?
I asked them,
Yaani gharama ya kujenga kanisa ilikuwa ni kama milioni 25.
have you not heard your pastor? The cost of a church is 25 million.
Wao wanajenga gorofa zaidi ya milioni 400 ambayo wao wenyewe wanaweza wakatoa wakamaliza.
They build a house of more than 500 million, which they can give just them and finish the construction of a church.
Nikauliza, kwa nini nyinyi sasa hamtoi?
I asked them, why you don't give?
Nasema mchungaji, hata hapa tunaenda polepole tu. Polepole mmemaliza ndani ya miezi 3.
Is this?
Wakati kanisa la Bwana limekaa zaidi ya miezi 4.
And they said,
Sikiliza, ukimwangalia mshirika vizuri unaweza ukamhukumu, lakini ni nini? They have never been exposed to the what we call the grace of God.
when you look at this member, you will see him bad, but hawajafunuliwa na kuonyeshwa neema.
Ukiona kuna vitu huwa unavisimamishaga, unasema hiki kisubiri, kisubiri, kisubiri kwanza.
When you see yourself stopping some things to wait, I don't see a door, let it wait, let it wait, and let this wait.
Sioni kama kuna mlango utatokea, kisubiri kwanza. Hiki nacho kisubiri kwanza, hichi nacho kisubiri kwanza. Yaani hadi michango ya harusi unaahirisha.
And even marriage contributions, you postpone it.
Unahitaji neema.
You need grace.
We are not conquerors, sir. We are more than a conquerors.
Sisi washindi. Sisi ni zaidi ya washindi.
Unaweza ukafanya vitu 100 kwa wakati mmoja na vyote vikanyooka kwa kuwa una neema.
You can do 100 things in one time and all go straight because you have grace.
Ile neema inatoa kitu kinachoitwa uwezesho.
That grace gives something called ability.